Al-i'tikafu. Leo nahitaji tuzungumzie rasmi ibada ya i'tikafu. Kwa sababu gani? Tayari tupo kwenye kumi la mwisho. Naam, leo ni 20. Hiyo ndio Ramadhani inavyokwenda. Fananisha na umri wako. Kama Ramadhani juzi tu imeingia na leo tuko kwenye kumi la tatu, basi ina maana hata wewe na mimi umri unakwenda kama mfano wa hii Ramadhani. Naam. Sasa katika desturi na kawaida ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, linapoingia kumi la mwisho katika mwezi wa Ramadhan, huwa anafanya ibada ya i'tikaf. Sasa leo nahitaji tuangalie al-i'tikaf maana yake ni nini? Mtume sallallahu alaihi wasallama yeye pamoja na masahaba zake ni vipi walikuwa wakikaa katika ibada ya i'tikaf? Sisi leo tumezoea qiyamu layl. Huwezi kuhesabu qiyamu layli ni i'tikaf. Linapofika kumi la mwisho, sisi tunakuja saa 9, 9:30 hapa msikitini, tunakuja kuswali qiyamu layl. Hatuhesabu ile ni i'tikaf. Tutaona i'tikaf ni nini maana yake na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ni yapi katika ibada nzima ya nini? Ya i'tikaf. Al-i'tikafu lughatan, tuangalie i'tikafu lugha ni nini? Al-iqbalu ala shay'i wal-ihtibasu fihi, ni kukielekea kitu na kujifunga ndani ya kitu hicho. Min akafa ala shay'i, inatokamana na mtu kwenda kujifunga katika kitu fulani. Ai liman lazama almasjida, maana yake ni yule ambaye ataamua kujifunga kwenye msikiti, ajilazimu kukaa kwenye msikiti, wa aqama ala alibadati fihi, na akaamua kukaa ndani ya msikiti kwa ajili ya kufanya ibada ndani yake. Hii ni upande wa kilugha. Nenda kwenye kitabu Lisanu la Arabi Libni Mandhur, kitabu nambari 9 ukurasa 255. Al-i'tikafu istilahan, tuangalie maana ya i'tikaf kisheria ni nini? Huwa al-iqamatu fil masjidi, nayo ni kukaa katika msikiti, biniyati taqarrubi ila Allahi, kwa nia ya kujikurubisha, ya kujiweka karibu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lailan kana au nahara, sawa iwe ni mchana au usiku. Hiyo ni maana ya kisheria. Nenda kwenye kitabu Al-Muhalla libni Hazmi, kitabu nambari 5 ukurasa 179. Ghayatul i'tikafi, tuangalie malengo ya i'tikafu ni nini? Sio malengo ya salatu tahajjud, sio malengo ya qiyamul layl, malengo ya i'tikaf ambayo alikuwa akikaa Mtume kumi la mwisho na masahaba zake ndani ya msikiti, hawatoki mpaka siku ile jua linazama, siku ya kuonekana mwezi. Kuweni makini hapo. Awalan, lengo la kwanza la i'tikaf, ukufu alqalbi ala ta'ati Llahi jalla wa ala, ni kuufunga moyo wako mwanadamu kwa ajili ya kufanya ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hilo ndo lengo la kwanza. Unaingia unakaa itikafu msikitini kwenye kumi la mwisho katika huu mwezi wa Ramadhan. Lengo ni nini? Kuufunga huu moyo wako, kuudhibiti huu moyo wako kwa ajili ya ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Thaniyan, lengo la pili, jamu alqalbi alayhi, ni kuukusanya moyo juu ya ibada ya i'tikaf, wa waqfu nafsi lahu, na kuisimamisha na kuidhibiti nafsi kwa ajili ya itikafu hiyo. Alo, mwanaelewa Kiswahili hapo? Kuweni makini, hilo ni lengo la pili. Thalithan, lengo la tatu, Alkhalwatu bihi subhanahu wa ta'ala, ni kwa ajili ya kujiweka faragha, ni kwa ajili ya kujiweka wewe peke yako na Allah jalla fi ula. Umeamua kutenga muda, umeamua kutenga wakati, lengo lako ule muda na wakati wako uutumie wewe na Mungu wako peke yake. Lengo la tatu hilo. Lengo la nne la i'tikaf, al-inqita'u anil ishtighali bil khalqi, ni kukata kazi zako, ni kustopisha kazi zako pamoja na wale viumbe ambao walikuwa ukifanya nao kazi zile. Watafrighu alqalbi min umuri dunya, na kuweka mbali moyo wako na zile shughuli za kidunia. Walishtighalu bihi wahdahu jalla wa ala, na kushughulisha na Allah peke yake. Alo mwanilo Kiswahili lakini hapo. Lengo la nne ni uamue kuacha zile kazi zako ambazo alikuwa ukijumuika pamoja na wenzako kuzifanya zile kazi, umewakimbia kabisa. Lengo ni nini? Ni kuutenganisha huu moyo na kuweka peke yake moyo, kukimbia yale mambo ya kidunia na kuushughulisha moyo ule kwa ajili ya Allah peke yake. Nenda kwenye kitabu Zadul Maadi Libni al-Qayyim, kitabu nambari 2, ukurasa ni wa 87.